Roho sio mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo fungu haisemi walikuwa watatu. Hiyo fungu 1:26 Mwanzo haisemi Mungu akaambia Mungu wengine, haisemi hivyo. Hiyo ni mawazo ya wanadamu wameweka hivyo na sio hivyo. Biblia inasema ni Mungu akasema. Sasa swali, aliambia nani? Mwenye ako na sura yake na mfano wake. Tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Swali tutauliza, nani ako na sura ya Mungu na ni nani ako na mfano wa Mungu? Wakolosai 1:15. Tunauliza swali, nani ako na mfano wa Mungu? Wakolosai 1:15 inasema
Inasema ya kwamba naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
na Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kumbe Yesu ako na mfano wa Mungu. Haya, nani ako na sura ya Mungu? Wakorintho wa pili 4:4. Nani ako na sura ya Mungu? Tayari tumepata yule mwenye ako na mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu alisema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa tumeanza na mfano wetu. Wakolosai ikasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Sasa tuko kwa sura yetu. Nani ako na sura ya Mungu? Wakorintho wa pili 4:4 inasema
Inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwasukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
aha, aliye utukufu wa Kristo, aliye sura yake Mungu.
Sura yake Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mfano wa Mungu na Yesu ni sura ya Mungu. Kwa hivyo Roho ana mfano wa Mungu. Nikisema Roho ana mfano ni kwamba Mungu ako na kiwiliwili. Hebu tusome Danieli 7. Danieli 7:13 ama ni 9. Mahali inasema Danieli alimwona, alikuwa na nywele, alikuwa ameketi, alimwona. Hebu soma Danieli 7 ngapi?
9 inasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
9 inasema Danieli akaonyeshwa mbinguni, akaona viti vya enzi vimewekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
akaona mwingine kama mzee wa siku ameketi. Kwanza aliona ameketi,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
alafu na nywele za kichwa chake, nywele za kichwa chake. Huyo ni Mungu. Kwa hivyo Mungu ako na kiwiliwili. Danieli alisema niliona mwingine kama mzee ameketi, alikuwa anakaa. Kwa hivyo Roho ana nywele, Roho ana mavazi, Roho hawezi keti, hana kiwiliwili. Kwa hivyo Roho ijapokuwa yupo, sio mfano wa Mungu na sio sura ya Mungu. Lakini Mungu katika Mwanzo 1:26 alikuwa anaongea na mwenye ako na sura yake na mfano wake. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaambia Yesu tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa hivyo Mwanzo 1:26 hawakuwa watatu, walikuwa wawili. Baba akamwambia Mwana, na tumuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Na walioumbwa walikuwa wawili, na walioumba walikuwa wawili. Wawili nani? Mungu na mwana wake. Wakaumbwa wawili nani? Adamu na Hawa. Na kama vile Hawa alitoka kwa Adamu. Unajua Mungu alimpa usingizi Adamu, akatoa ubavu, akamuumba mwanamke. Yaani Eve ametoka ndani ya Adam. Hata Yesu ametoka ndani ya Mungu, amezaliwa na Mungu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Haya, kitabu gani hiki ambayo inasema 14:28, mahali inasema nalitoka kwa Mungu. Tafuta andiko hilo, nalitoka kwa Mungu na nikakuja duniani. Kwa hivyo kama vile Eve alitoka kwa Adam, Yesu alitoka kwa Mungu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Na pia kile ambacho kinafanya mume na mke wawe na umoja ni upendo. Upendo haionekani, ijapokuwa upendo ipo, haionekani.
Kitu ambacho kinafanya Baba na Mwana wawe na umoja ni Roho. Roho inawafanya Baba na Mwana wawe na umoja, kama vile mume na mke. Mume anaonekana, mke anaonekana, upendo haionekani, lakini upendo ipo. Kwa hivyo upendo haina kiwiliwili, upendo haina sura ya mume na mke, haina mfano wa mume na mke. Mungu na Mwana wamekuwa pamoja kwa Roho. Yesu akasema mimi na Baba tu umoja. Nini kinawafunganisha Baba na Mwana? Ni Roho. Soma andiko hilo kama umepata.
Inasema Yohana 8:42.
Kitabu Yohana 8:42.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mungenipenda mimi, kwa maana mimi Yesu nalitoka kwa Mungu na nimekuja.
kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Yesu akasema mimi nalitoka kwa Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mwanzo 1:26 hakuna Mungu watatu pale. Twende kitabu kingine, kitabu cha Mathayo 28:19. Kitabu cha Mathayo 28:19, andiko ambalo linachanganya ulimwengu wa dini.
Inasema,
Inasema,
basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Yesu akasema, enendeni mukawafanye mataifa kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza.
na tazama hata mwisho.
Niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Kwa hivyo Biblia imesema mwende mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Watu wakasema si unaona ni Mungu moja, si unaona ni watatu. Hapana, andiko haijasema hiyo hao watatu ndio Mungu moja. Hakuna mahali imesema watatu hao ndio Mungu moja. Biblia imesema mwende mbatizo kwa jina la Baba, na tayari tumejua Baba ni Mungu. Kwa jina la Mwana tumejua Mwana sasa ni Yesu, na kwa jina la Roho. Kwa hivyo andiko hilo haijasema hao watatu sasa wamekuwa Mungu moja. Tunabatizwa kwa amri ya Baba, kwa amri ya Mwana na kwa ile kitu inaitwa influence of the Holy Spirit, ushawishi wa Roho. Kwa hivyo kabla ubatizwe ni Roho imekushawishi ukabatizwe. Tena unapobatizwa kwa mamlaka ya Mwana na kwa mamlaka ya Baba. Kwa hivyo andiko hilo haisemi watatu hao wanatengeneza Mungu moja. Hiyo ni watu wanajijazia. Watu wakamsikia mume mwingine ambaye anajaza anasema si ni tatu, ikawa hivyo. Hapana. Twende andiko lingine, Yohana 1:1, kitabu cha Yohana 1:1. Hapo mwanzo
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno, naye neno. Sasa Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, ambayo tunajua neno ni Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako na Yesu. Yesu alikuwa kwa Mungu. Yesu alikuwa Mungu. Kwa hivyo watu wakapata shida kutambua Yesu anakuwaje Mungu tena, na tumesema ni mwana wa Mungu. Wacha tujifunze kwa nini Yesu ni Mungu tena. Kitabu cha Waebrania 1:1. Kwa nini Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, yani Yesu, naye neno, yani Yesu, alikuwa kwa Mungu, alafu huyo neno bado anakuwa ni Mungu. Kitabu cha Waebrania 1:1 inasema
Inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
Mungu alinena zamani kwa manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana
Sasa siku hizi, mwisho wa siku hizi, Mungu amesema nasi katika mwana.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Endelea.
Naendelea kusema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu,
Akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
Yesu akachukua yote kwa amri ya Baba.
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Yesu akafanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
akaenda akaketi mkono wa kuume wa Mungu huko juu. Yaani Mungu anapoketi katika kiti cha enzi, Yesu anaketi mkono wa kulia. Endelea.
Amefanyika bora kupita malaika
Huyu Yesu amefanyika bora kupita malaika,
kwa kadri ya jina alilolirithi, ya jina alilolirithi
ati kwa kadri alilo. Kwa hivyo Yesu amerithi jina.
jina.
So kitu ya kwanza tunapaswa kujua ya kwamba Yesu amerithi jina la baba yake kwa kadri ya jina alilolirithi. Yesu amerithi jina la baba yake. Kitabu cha Kutoka 23:20, 23:20. Yesu amerithi jina ya baba yake. 23:20 Kutoka
Sema, tazama,
inasema, Mungu akamwambia Musa, tazama,
tazama, mimi ninamtuma malaika aende mbele yako
wakati mnatembea jangwani na wana wa Israeli, nimetuma malaika aende mbele yenu ili akulinde njiani.
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea.
Na endelea, mujitunze mbele yake, muisikie sauti yake, musimutie kisirani, maana
Jitunzeni mbele yake, msikie sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hatawasamea makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake, limo ndani yake, limo ndani yake.
hatawasamehe, kwa kuwa jina langu, kwa kuwa jina langu. Kwa hivyo jina la Mungu Yesu amelibeba. Kwa hivyo Yesu kuitwa Mungu kwanza ni kwa sababu amerithi jina la baba yake. Jambo la pili ni kwa sababu yule ambaye alimzaa ni Mungu. Kwa hivyo yule mwenye amezaliwa pia ni Mungu. Warumi 1:20. Yaani leo mwanadamu ataniambia avocado ikizaa itazaa tu avocado, sio kitu kingine. Hata ndizi leo ikizaa itazaa tu ndizi. Leo hata mbuzi ikizaa itazaa tu mbuzi. Kondoo ikizaa itazaa tu kondoo. Mwanadamu akizaa atazaa mwanadamu. Kwa hivyo baba ni mwana Adam na mtoto ni mwanadamu, lakini yule atabaki kuwa baba, yule mwingine anabaki kuwa mwana, ijapokuwa wote wawili, huyu ni mwana wa Adamu na huyu ni mwana wa Adamu, lakini huyu ni baba na huyu ni mwana. 1:20 Warumi
Nasema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu
inasema mambo ya Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kumbe kwanza yanaonekana,
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
tena yanafahamika kwa kazi ya Mungu.
yaani uweza wake wa milele wa uungu wake,
Yani kwa hivyo ukitaka kujua uungu wake unaenda kwa kazi yake. Umemaliza eh?
hata wasiwe na udhuru.
Kwa hivyo ile Mungu amesema ukitaka kuelewa uungu uangalie kazi yake, kama vile nimesema. Hebu soma Mwanzo 1:11 tuweze kueleza kazi yake hiyo ni gani. Mwanzo 1:11. Tukitaka kuelewa uungu tunaangalia kazi ya Mungu. Kazi kama gani? 1:11 inasema Mungu akasema,
Inasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani,
nchi itoe majani utoao mbegu,
mti utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake
na miti ya matunda izayo matunda kwa jinsi.
yake.
Sasa niko kwa jinsi yake. Kwa Kiingereza inasema of its kind, kwa jinsi yake. Kama ni maembe, wacha itoe maembe kwa jinsi yake. Kama ni machungwa, itoe machungwa kwa jinsi yake. Ukiendelea hapo mpaka inasema wanyama, wanyama wakazaa wanyama wa jinsi yao. Hata Mungu, hata Yesu anaitwa Mungu kwa sababu aliyemzaa ndio Mungu. Kwa hivyo Yesu anakuwa Mungu kwa sababu yule ambaye alimzaa ni Mungu, yaani ako na uungu. Nadhani nimeeleweka, lakini hiyo haimfanyi Yesu kuwa Mungu wa pekee wa kweli. Hapana. Hata Yesu alisema hivi 17:3. Yesu mwenyewe anasema hivi, uzima wa milele ndio huu.
Sema, Na uzima wa milele ndiyo huu,
17:3. Yesu akatukumbusha na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Nani? Kwa hivyo maombi ya Yesu ilikuwa na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Baada ya kumjua Mungu wa pekee wa kweli, wajue huyu Yesu uliyemtuma. Hiyo ndio inaitwa uzima wa milele. Kwa hivyo ukitaka uzima wa milele, kwanza ujue kuna Mungu mmoja wa pekee wa kweli. Ukishajua Mungu mmoja wa pekee wa kweli, ujue kuna Yesu aliyetumwa na huyo Mungu. Kwa hivyo uzima wa milele unapatikana katika njia hii. Kitabu cha barua ya Yohana wa kwanza 5:12. Hiyo ndio inaitwa uzima wa milele. Uzima wa milele 5:12, kitabu cha barua ya kwanza wa Yohana inasema,
Inasema, yeye aliye naye mwana
mwenye anaamini Yesu ni mwana ako na uzima.
anao huo uzima, asiye na mwana wa Mungu
Mwenye haamini Yesu ni mwana wa Mungu hana huo uzima.
hana huo uzima.
Kwa hivyo uzima unapatikana kwa kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na wacha nikukumbushe jambo moja. Kila ambacho kilimsababisha Yesu kusulubishwa msalabani ni hii. Kitabu cha Yohana 19:4. Kitu ambacho kilimsababisha Yesu kusulubishwa ni kwa sababu ya hii fundisho ambayo tunajifundisha leo. Ndio maana nilisema kama kuna ulevi mkubwa duniani ni ulevi wa kuamini utatu, ulevi wa kuamini Trinity. Hiyo ndio ilimfanya Yesu kusulubishwa msalabani. Hebu angalia 19:4 kitabu cha Yohana inasema,
Inasema, kisha Pilato
kisha
akatokea tena nje,
Pilato akatokea nje
akamwambia mtu huyo, namleta nje kwenu
akaambia watu wa kanisa, huyu Yesu nimemleta nje kwenu.
mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake.
Pilato, mtu mwenye haendi kanisa lolote, akatambua ya kwamba Yesu hana makosa yoyote. Endelea.
Ndipo Yesu alipotoka nje,
Yesu alipotolewa nje,
naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau.
amevaa taji ya miiba, akavaa ile mavazi ya zambarau.
Pilato akamwambia, tazama mtu huyu.
Pilato akawaambia, tazameni huyu mtu. Endelea msomaji.
Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona, basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona,
Ati nani? Wachungaji na viongozi wa dini walipomwona Yesu.
walipiga kelele wakisema,
Sasa sikiza, hata vile leo wakuu wa makanisa leo na wachungaji wa makanisa leo watapiga kelele. Wakasema nini?
msulubishe, msulubishe.
Msulubishe, msulubishe.
Pilato akawaambia, toeni ninyi basi mkamsulubishe,
Pilato akasema sasa kama ni hivyo, sasa nyinyi mshike mtu yenu, ni mshiriki wenu, muende mkamsulubishe.
kwa maana mimi sioni hatia kwake.
Pilato akanawa mikono akasema, mimi kama Pilato sioni makosa kwa huyu mtu.
Wayahudi wakamjibu,
Wakristo wakajibu, sisi kwanza tuko na sheria, na kwa sheria hiyo huyu Yesu amestahili kufa.
sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Kwa nini Yesu alisulubishwa?
Kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Kwa sababu. Kwa hivyo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, Wayahudi watasema aje? Hapana, sio mwana wa Mungu, ni Mungu mwana. Hata leo ni hivyo. Ukihubiri ya kwamba Yesu sio Mungu wa pekee wa kweli na Yesu sio Mungu mwana, wanasema hapana, wewe hujui, Yesu ni Mungu mwingine katika utatu. Ndio Wayahudi walifanya. Walisema huyu kwanza asulubishwe, anajifanya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yesu akasulubishwa. Hata leo hii kuna jambo inaitwa National Sunday Law ambayo iko mbele yetu, na nilifundisha ya kwamba uchumi inaendelea kuharibika, mambo inaendelea kuharibika. Shetani ataleta ajenda moja ya kwamba watu waabudu katika siku moja ya wiki, na hiyo itakuwa Jumapili, na itakuwa kwa lazima, na wamwabudu Mungu waliyemtunga wa utatu. Kwa hivyo hiyo ibada itakuja kulazimishwa. Kama vile Yesu aliteswa akawekwa msalabani, kuna wale watateswa Kwa kuamini Mungu wa pekee wa kweli na kuamini mwana wa Mungu. Historia hiyo itakuja kujirudia. Kwa hivyo kesi inapofanyika hata leo hii, kuna watu wanatoa watu ushirika kwa sababu wamekataa fundisho la utatu. Kitabu cha Yohana 16:1. Watu watatolewa ushirika, watu watachukiwa, watu watachukiwa na mataifa kwa sababu ya kuamini tu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu akatuambia mapema 16:1 Yohana inasema,
Inasema, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa.
Yesu akasema, nimewaambia mapema ili msije mkachukizwa.
Watawatenga na masinagogi.
Mtafukuzwa makanisani.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye
Naam. Yaani yule mtu mwenye atakutoa katika ushirika, katika akili zake atakuwa akifikiria nini?
ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Anasema, we tumetetea kanisa, karibu alete hiyo mafundisho yake, tumetetea Mungu ya utatu. Kwa akili zake atafikiria anamfanyia Mungu ibada. Endelea.
Na hayo atawatendea kwa sababu
Na hao watateta kwa sababu hawakujua Baba ni nani, hawakujua Yesu ni nani.
hawakumjua Baba wala mimi.
Hiyo ndio tatizo ya Wakristo wa leo. Wanatoa watu ushirika kwa sababu umekubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na sio Mungu mwana katika utatu. Hiyo ndio ilikuwa shida ya Wayahudi. Hata Wayahudi wa leo shida ni hiyo hiyo ya kufanya nini? Kuondoa watu katika masinagogi. Na nikasema ya kwamba ibada ya Jumapili itakapokuja kulazimishwa, ibada ya Jumapili itakapokuja kulazimishwa, tulisoma katikati ya wiki, hakuna kununua, hakuna kuuza bila alama ya mnyama. Kwa hivyo alama ya mnyama tukajifundisha ni siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Hiyo ndio alama ya Rumi ya kipapa, na ndani yake kuna Mungu huyu wa utatu. Kwa hivyo watu watalazimishwa kuvunja amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi, na amri ya nne ya kusema ikumbuke siku ya Sabato. Zaburi 2:1. Ndio maana dunia inaenda ikianguka, na Biblia imesema ikianguka haitainuka tena. 2:1 Zaburi. Zaburi 2:1
2:1 Zaburi nasema, mbona mataifa wanafanya ghasia
inasema, mbona watu wa taifa wanafanya maandamano?
na kabila wanatafakari ubatili?
Mbona sahi makabila akili zao wanafikiria tu batili?
Wafalme wa dunia wanajipanga
Sasa mbona uchumi imeanguka? Sasa mali imefikia, wafalme wa nchi wanajipanga.
na wakuu wanafanya shauri pamoja
UN Nations wanafanya shauri pamoja.
juu ya Bwana
Oh, kumbe ni juu ya Bwana.
na juu ya Masihi wake.
Kwa hivyo Biblia imesema mbona mataifa wanafanya ghasia? Mbona mataifa wanatafakari ubatili? Wafalme wa nchi wanajipanga juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kwa hivyo jambo ambalo litatokea ni kwamba mambo yataendelea kuharibika, na mambo yakiendelea kuharibika, wafalme wa nchi watasema sasa kilichosalia ni kitu kimoja. Hatuwezi kuwa na siku tatu ya ibada. Hatuwezi kuwa na siku tatu ya ibada. Hatuwezi kuwa na ibada ya Friday, tukuwe na ibada Saturday, tukuwe na ibada Sunday. Tunaharibu siku ambazo tungekuwa tumefanya kazi tuweze kufufua uchumi. Sasa soma Isaia 24. Sasa wacha nikuelekeze mahali dunia inaelekea. Vita ambayo inakuja ni vita kati ya Mungu wa kuabudu ni nani na siku ya kuabudu ni gani. Watu hawajawahi kuelewa hiyo vita. Vita ambayo inakuja, shetani ataleta mambo ambayo italazimisha dunia ilazimishwe kwa hiyo ibada. 24 Isaia 19 inasema,
Inasema dunia kufunjika inafunjika sana,
saa hii mahali tumefika dunia kama ni kuvunjika, hata ndio imevunjika vizuri.
dunia kupasuka imepasuka sana,
Kama ni uchumi, dunia kupasuka imepasuka sana.
dunia kutikizika imetikizika sana,
Saa hii hata tunaambiwa mume na mume anaweza kuona LGBTQ Sasa mali dunia kulewalewa na kutikisika, hata ndio imefika vizuri.
Dunia inalewalewa kama mlevi,
Saa hii mali tuko hata kwa mambo ya siasa, dunia inalewalewa kama mlevi na inawayawaya kama machela.
nayo inawayawaya kama majela, na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Ni kwa sababu tu ya dhambi zake. Itailemea nayo, alafu kwa hivyo ikianguka, mimi nahurumia watu wanasema tukae tu miaka 10 uchumi itakuwa sawa, tuongeze tu miaka ingine 5 itakuwa sawa, mnaweza toa huyo president mweke ingine, uchumi itakuwa sawa.
nayo itaanguka, nayo itaanguka, wala haitainuka tena, haitainuka tena.
Hiyo unajidanganya mapema, jua ikiwaka. Biblia imesema itaanguka na haitainuka tena. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe uwekwe ukuwe rais hautaweza, hata mweke nani au nani au nani. Biblia imesema itaanguka, haitainuka tena, na kwa sababu itaendelea kuanguka, wakuu watafanya shauri pamoja, tufanye nini tufufue uchumi? Kitabu cha Ufunuo 13:13. Sasa tunapomalizia ni kuonyeshe kitakachojiri. Watu wamelala, watu hawafundishwi. Dunia haitabaki kama vile unaona kila siku, haitabaki. Yesu ako karibu kurudi. Kwa hivyo kuna vitu itafanyika, utashangaa. Wao unafikiria maandamano ni watu walifikiria tu wakawaza. Biblia, unabii unatimia. Watu hawaoni, wamefunikwa macho, hawajui ni nini kinachotimizwa. Maskini wa Kristo wa leo. Soma kitabu hicho, Ufunuo 13:13.
Inasema, naye atafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu wa nchi mbele ya wanadamu.
Inasema ishara itafanyika. Ehe, huyo ni Marekani. Marekani itatumiwa kulazimisha ibada ya uongo. Nchi ya Marekani italazimishwa ama itatumiwa kulazimisha mataifa yote ya dunia katika ibada hiyo. Endelea.
Naye atawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi
Endelea. Sasa Marekani atawaambia watu wenye wanakaa katika nchi.
kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Kwa hivyo Marekani italazimisha dunia kutengeneza sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama tulijifundisha, wale wote wamekubaliana na mafundisho ya Rumi ya kipapa, kwa sababu tulisema mnyama ni uongozi ama ni falme ya Rumi ya kipapa. Rumi ya kipapa ndiyo mnyama anayezungumziwa. Tukasema ya kwamba Rumi ya kipapa ndio ilihusika kubadilisha siku ya ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Tukasema alifanya hivyo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321. Huyo ndio anaitwa mnyama. Huyo ndiye amehusika kubadilisha Mungu wa kweli. Wacha tusome jinsi ambavyo wanasema pia katika vitabu vyao. Wanasema ya kwamba hata Mungu wa utatu wao ndio waliotengeneza. Nataka usome, sijui ni ukurasa wa 16 katika kitabu cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki ya maswali na majibu, ukurasa wa 16. Wanatuambia hivi.
Katika imani ya Kikristo,
Wanasema katika imani ya Kikristo
fumbo kuu la yote ni fumbo la UTATU MTAKATIFU.
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la UTATU MTAKATIFU. Yaani fumbo ni kitu ambayo haieleweki. Haya,
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
tunaamini kwamba sasa wao wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, wanaamini kwamba Mungu Mwana ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Na wanaendelea wanasema, lakini sio watatu vile tumesema, ni mmoja tu. Endelea.
Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa.
Ni fumbo ambalo hata sisi wenyewe hatuelewi.
Tunaamini kwa sababu ni Mungu mwenyewe alituambia.
Ngoja, ni fundisho ambalo
Sema ni fumbo ambalo sisi
ni fumbo ambalo hata sisi ambao tuliileta hatuelewi.
hatuelewi kabisa kabisa.
Tunaamini
Naamini kwa sababu ni Mungu mwenyewe alituambia.
Haya, sasa waliotunga Utatu Mtakatifu wanasema ya kwamba hata hao wenyewe hawaelewi. Wenye walitunga, wenye walileta hiyo fundisho Rumi ya kipapa, mwanamke kahaba wa Ufunuo 17, hata yeye mwenyewe aliyeitunga atakwambia hata hiyo fumbo vile watatu wanakuwa moja, mimi sielewi. Ndiyo maana tunasema imewalewesha dunia yote, hata wale walitarajiwa kusimama katika kweli. Waadventista wa Sabato wa leo, nimesema Waadventista wa Sabato wa leo wamekubali Mungu wa Roma. Ndio maana watu wanashangaa sisi ni nani? Sisi ni Waadventista wa Sabato waliorudi kwa misingi ya zamani. Kwa hivyo ijulikane kwamba kuna Wasabato wa imani ya zamani na kuna Wasabato Waadventista wa leo. Waadventista wa Sabato wa leo pia na wao wamekunywa kwa kikombe cha mwanamke kahaba. Mungu wa utatu anayeabudiwa Jumapili ndio yule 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 Mungu wa utatu anayeabudiwa siku ya Sabato. Hata leo tunaambia Wasabato wa leo watoke Babeli, warudi katika misingi yao ya zamani, ambao walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja aliye Baba, wakaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wenyewe waliobuni fundisho hilo wanasema hata wenyewe hawawezi kueleza, hawawezi kueleza. Tuchague ni Mungu yupi tutakayemtumikia, tuchague ni Mungu yupi tutakayemtumikia. Sasa rudi Ufunuo 13 mstari wa 15. Sasa makanisa yote waliokubali mafundisho ya Rumi ya kipapa wanatengeneza kitu inaitwa sanamu ya mnyama. Makanisa yote wanayokubali mafundisho ya mwanamke kahaba. Kwa mfano, mwanamke kahaba alibadilisha siku ya ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kanisa lolote linalokubaliana nalo imefuata nyayo za mwanamke kahaba. Kwa hivyo yeye ataitwa sanamu ya mnyama, sanamu ya mnyama. Kwa hivyo soma, rudia 14, 13, 14 Ufunuo.
Naye atawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama
Kwa endelea. Marekani itaambia watu wa dunia watengeneze sanamu, wamtengenezee huyo mwanamke kahaba, yaani mnyama.
aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Endelea.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
Marekani itatia nguvu, itapea nguvu muunganiko wa makanisa, inaitwa ecumenism, muungano wa makanisa. Marekani itaipea nguvu, na baada ya kupewa nguvu itafanya nini? Endelea.
hata ile sanamu ya mnyama inene,
Muunganiko ecumenism hapa Kenya inaitwa NCCK, National Council of Churches of Kenya. Kwa dunia mzima inaitwa WCC, World Council of Churches. Itapewa nguvu ili makanisa inene kwa lugha moja, wakisema nini? Endelea.
hata ile sanamu ya mnyama inene, na kufanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Alafu na muungano wa makanisa watasema wale ambao hawataki kusikia hii sheria ambayo tumeweka ya kwamba watu waabudu Jumapili na hiyo siku zingine ni ya kazi, ndio uchumi irudi. Wale ambao hawatasikia hayo maneno, Biblia inasema watasema hawa watu sasa wauawe. Endelea.
Naye atawafanya wote wadogo kwa wakubwa,
Atawafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mikononi mwao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa amekubaliana nayo, yaani jina ya mnyama ule au hesabu ya jina lake.
asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina ya mnyama yule au hesabu ya jina lake.
16. Hapa ndipo penye hekima, yeye ahesabu,
Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
maana nayo 60. Hapo ndipo wapendwa tunapoelekea.
Ibada moja itakuja kulazimishwa, upende usipende, ibada moja itakuja kulazimishwa. Makanisa yote yataungana kukanyagia chini amri za Mungu, watakusanyika. Ndio maana Mungu kupitia Hosea anasema hivi, Hosea 2:2. Hosea, Mungu anapitia Hosea akinena hivi, Hosea 2:2. Watu baada ya kuunganika, wakaunganika, wakaunganika kama vile waliunganika kujenga Babeli, mnara wa Babeli, lakini Babeli ilianguka. Hivyo ndivyo watu wanaungana, wanaungana kuhakikisha sheria ya Mungu moja imevunjwa, ya kutokuwa na sanamu imevunjwa, ya kulitaja jina la Mungu bure limevunjwa, la kuharibu Sabato. Watu wameungana vizuri kwa wingi kuharibu amri za Mungu. Lakini Mungu anasema, Hosea 2:2 inasema, Mungu anasema, unajua ule mwanamke kahaba anaitwa mama wa makahaba.
Inasema, msiini mama yenu,
Hebu ungesoma hapo ama usome hiyo kwanza. Msiini mama yenu, msiini mama yenu.
msiini mama yenu, kwa maana yeye si mke wangu,
Mungu amekataa, amesema huyo mwanamke kahaba huyo kwanza sio mke wangu mimi, wala mimi si mume wake.
wala mimi si mume wake. Na ayaweke mbali mambo ya uasherati wake yasiwe mbele ya uso wake.
Mungu akasema, mwambieni mama aweke mbali mambo ya uasherati wake. Mwambieni kwanza aondoe huyo Mungu mwingine wa utatu. Mwambieni kwanza aondoe ibada ya siku ya kwanza ya juma. Mwelezeni kwanza aondoe ubatizo ambao hauko ndani ya Biblia. Mwelezeni kwamba mtu akitenda dhambi tusipitie kwa mchungaji ama kwa padri. Mwambieni kwanza aondoe mambo yake ya uasherati. Ufunuo 17:5. 17:5 inasema,
Nasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa,
katika kipaji cha hiyo kanisa alikuwa na neno la siri limeandikwa, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo kama yeye ni mama, tuko na mabinti zake, tuko na wasichana wake. Kama vile mama mtu alivyo, hivyo ndivyo alivyo na binti zake. Kwa hivyo mama akivunja Sabato, hata binti anavunja Sabato. Mama akileta Mungu wa utatu, hata wasichana wako na utatu. Kwa hivyo mama na binti wako pamoja. Mabinti wanaungana, wanatetea mama, na mabinti watasema mwenye hatasikia mama, hakuna kununua, hakuna kuuza, huyo mtu atawawa. Kwa hivyo hiyo ndiyo majaribu ambayo yatakuja mbele yetu. Sasa wewe mpendwa wa Mau Summit, ambao umesikia hii ujumbe, umesikia Mungu ni mmoja, umesikia Yesu ni mwana wa Mungu, na ukajua Roho ni Roho wa Baba na ni Roho wa Mwana. Tumejua ya kwamba Sabato ni siku ya saba, sio siku yoyote. Tumejua ubatizo ni ubatizo wa maji mengi. Tumejifundisha mambo mengi, ukweli umepeanwa. Sasa baada ya kujua ukweli huu, Mungu anaitana hivi. Kitabu cha Ufunuo 18:4 tunapomalizia, Mungu anaitana sasa na wito. Baada ya kujua katika mafundisho ya uongo, hapo ndio inaitwa Babeli ya leo. Babeli ya zamani watu waliambiwa watoke, waliokataa kutoka, mnara wa Babeli ulianguka ikawaua. Leo Babeli ya leo haitakuwa mnara. Babeli ya leo ni mafundisho ya uongo. Ndio maana Mungu bado anaitana akisema 18:4 kitabu cha Ufunuo. Kisha nikasikia sauti nyingine
Hakika nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu,
ikisema, enyi. Kwa hivyo watu wanaambiwa watoke.
kwake,
Ukiona Mungu mwingine tofauti anaabudiwa katika dini hilo, toka kwake. Ukiona ubatizo ambao inabatizwa sio wa Biblia, toka kwake.
msishiriki dhambi zake,
Ukiona Sabato haitunzwi, toka kwake. Ukiona roho ambaye anapokewa pale ambaye si wa Biblia, toka kwake. Ukiona mafundisho yote ya uongo haimo ndani ya Biblia, wito inasemwa tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi za mwanamke kahaba.
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Mapigo iko, msipokee mapigo yake.
Kwa kuwa Mungu
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
na Mungu. Sasa Ezekieli 12 anatuambia hivi, ukishajua ukweli, hivi ndio unapaswa kufanya. Tunapomalizia mpendo wa Mau Summit, kuna mengi tumeyahubiri na yote tumeyatoa katika Biblia. Hiyo ndio inaitwa kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Ukweli umekwisha kuhubiriwa. Huenda tu kuwa tunayajua mambo haya, lakini sasa tumeyajua. Ezekieli anakuambia hivi, 12:1 Ezekieli inasema,
Inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema,
neno la Bwana ikajia watu wa Mau Summit ikisema, wewe mtu wa Mau Summit,
mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
huenda umeingia katika kanisa iliyoasi,
watu ambao wana macho ya kuona
watu ambao na macho ya kuona lakini hawaoni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
ila waoni, wana masikio ya kusikia
Wamesikia Sabato ni siku ya saba, lakini bado ni kama hawasikii, kwa sababu tayari ni kanisa lililoasi.
ila wasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi
Basi wewe mtu wa Mau Summit ambao umesikia neno hili,
mwanadamu, funga tayari vyombo vya uhamisho,
sasa hama, funga virago kwa sababu ya uhamisho,
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao,
na usihame usiku, hama mchana, waambie mbona hamuyasemi maneno haya?
nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao,
Hama mahali wanafundisha uongo, uende mahali wanafundisha ukweli mbele ya macho yao.
labda watafahamu,
Huenda ukitoka watafahamu,
wachapokuwa ni nyumba iliyoasi.
ijapokuwa ni nyumba iliyoasi. Endelea.
Nawe utatoa vyombo vyako
Wewe hama na vyombo vyako, hama, waambie vizuri, munitolee Jumapili kwa Biblia, munitolee utatu katika Biblia, munitolee mahali nasema mtu akipokea roho huwa anaanguka.
wakati wa mchana mbele
Yaani ama mchana usijifiche. Endelea.
ya macho yao, kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa.
Hama mbele ya macho yao. Endelea.
Nawe mwenyewe utatoka wakati wa jioni mbele ya macho yao, kama watu watokavyo katika kuhamishwa.
Endelea. Endelea. Safi. Endelea.
Toboa mahali ukutani mbele ya macho yao,
Yaani wakikuzuia pita na ukuta. Yaani hivyo ndio amesema toka kwa lazima, pita na ukuta. Endelea.
ukachukue vitu vya kuvipitisha pale.
Chukua vitu vyako uondoke na upitishe paa. Kwa hivyo Biblia imesema hama mchana wakiona. Biblia imesema tokeni Babeli, tokeni Babeli. Wito ambao tumekuwa tukifundisha hapa, watu watoke Babeli, watu watoke katika mafundisho ya uongo. Lakini hata hivyo tunajua kuna wale watakubali, kuna wale watakataa, lakini ujumbe umehubiriwa, imekuwa ni ushuhuda. Hakuna mtu atasema sikusikia, hakuna mtu atasema sikuona. Biblia imesema njia ni mbili, kuna njia nyembamba na kuna njia pana. Ni gani ambayo utachagua? Kitabu cha Yeremia 51 mstari wake ni wa 17. Yeremia 51:17, alafu tuweze kumaliza na kwa ombi kwa ajili ya mkutano wetu wa leo, mkutano wa wiki mbili ambao umefanya nini? Umekuwa wa kufundisha watu na kuwaongoza kumjua Mungu wa pekee wa kweli, kujua Yesu mwana wa Mungu, kujua amri za Mungu na kuwaelekeza kwa uzima wa milele. 51:17 Yeremia inasema,
Inasema kila mtu amekuwa kama mnyama.
enda mstari wa 7 6, 51:6 Yeremia inasema,
Mstari wa 6 inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
kimbieni kati ya Babeli.
kila mtu na ajiokoe nafsi yake mwenyewe,
Wewe usione washiriki wenzako wangu wataona nini, babangu atasema nini, ndugu zangu atasema nini. Biblia inasema kila mtu na aokoe nafsi yake.
na
Hii haina wengi. Unajua shida ya watu wanafuatanga umati. Hii si maneno ya umati, hii si maneno ya familia, hii ni maneno ya mtu binafsi. Kila mtu na aokoe nafsi yake. Endelea,
msikataliwe mbali katika uovu wake,
ili msikataliwe mbali. Endelea.
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
Mungu atakuja kulipiza kisasi, atamlipa malipo.
atamlipa malipo. Babeli amekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Babeli amejaa Na vitu vya kuchukiza katika kikombe chake, ambayo imelewesha dunia yote.
kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake,
Mataifa wamekunywa mvinyo yake.
kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Ndio maana mataifa wameingiwa na wazimu, kwa sababu tu ya kukunywa katika hii kikombe.
Babeli umeanguka na kuangamia ghafla.
Babeli utaanguka na itaangamia ghafla.
Mpigieni yowe, twaeni zeri na maumivu yake, ila labda apate kuponywa.
Aha. Endelea, endelea.
Tungependa kuuponya Babeli,
Sasa sikiza, tungependa kuponya Babeli.
lakini haukuponyeka.
Haiwezi ponyeka.
Mwacheni,
Tungependa kubadilisha kanisa tukiwa ndani, lakini hawezi kuponyeka.
mwacheni, nasi twendeni zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe.
Mwacheni na tuendeni zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe.
Maana
Tungependa, tunatamani kubadilisha kanisa nzima, tunapenda kubadilisha makanisa yote wakubali ujumbe huu, lakini Biblia imesema, lakini hataki, hawatataka. Ndio maana umeambiwa wachaneni na yeye, twendeni zetu, tokeni Babeli. Ndio wito wa leo. Wito huu ulifanywa zamani na wito huu utafanywa leo. Historia itajirudia. Ufunuo 2:20. 2:20 Ufunuo. Watu watoke Babeli, watu watoke Babeli. Huenda ujumbe kama huu haitahubiriwa Mau Summit tena. Huenda ni mara yako ya kwanza na ya mwisho kusikia ujumbe huu. Hakuna mwingine, hautasikia popote pale tena. Wengine wanaweza kufanya mkutano na kurukaruka hapa bila kufundisha ukweli, na hakuna mahali kwa Biblia imesema turukie Yesu, tu dance kama watu wa dunia. Hakuna andiko. Crusade itafanyika, lakini kama haitakuwa kulingana na neno la Mungu. Ndio maana nimesema huenda hautapata kusikia ujumbe kama huu tena mara nyingine. Soma kitabu hicho.
nasema, lakini nina neno juu yako
Inasema Mungu ako na neno na juu ya watu wa Mau Summit ya kwamba
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
mumemrudia huyo mwanamke Yezebeli.
yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
21
21 inasema, nami nimempa muda ili atubu,
inasema Mungu amempa muda mwanamke kahaba, kanisa iliyoasi iliyobadilisha mambo mengi, ili atubu.
wala hataki kuhutubia uzinzi wake.
Biblia imesema kwanza hataki kutubia uzinzi wake. Endelea. Endelea.
Na kusema, tazama, nitamtupa
Inaendelea kusema, tazama nitamtupa.
juu ya kitanda, na hao wasinio pamoja naye
Alafu Mungu amesema atatupa na wale ambao wamekubaliana naye.
wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao.
Endelea.
Naendelea kusema, nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Yeah. Hiyo ndio bahati mbaya. Mungu amesema sio mama tu nitadili na yeye, hata watoto wake wale waliokubaliana naye nitawaua kwa mauti.
na makanisa yote watajua ya kuwa,
Na makanisa yote, na makanisa yote, rudia tena,
na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye
na makanisa yote watajua kwamba mimi ndiye.
achunguzaye viuno na mioyo.
Asante. Kwa hivyo wapendwa, tunamalizia hapo mkutano wetu kwa kumalizia kwa kusema uzima wa milele ni kumjua Mungu na kumjua Yesu na kufuata amri zake. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awaongoze kwa yote ambayo tumejifunza. Unapoendelea na uchunguzi wako, endelea kujifundisha uweze kujua ukweli, kwa sababu hiyo kweli itakuweka huru na itakuongoza ufikie ufalme wa mbingu. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki. Tunapofumukana siku ya leo, tukutane siku nyingine. Tuko na kanisa kule Senate. Yule mtu anayependezwa kujiunga pamoja nasi kwa ajili ya kujifundisha zaidi maneno ya afya, maneno ya family life, maneno ya Bible study, maneno ya unabii ambao tumefundisha na mafundisho mengi. Ninajua wengi wamekosa mafundisho haya kwa sababu watu wakienda kanisani wanapewa masaa 3 ya kurukaruka, dakika 10 ya kusoma neno na hiyo ingine ya kwenda nyumbani. Watu wamekosa kufundishwa neno, watu wamekosa kufundishwa Biblia. Ndio maana watu wako tu Hawajui kinachoendelea. Shika Biblia yako na ujifunze kutoka kwa Yesu. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki. Tutasimama sisi tulio hapa kwa ajili ya ombi ya mwisho, na tutaimba wimbo ambao inasema Tarumbeta ya Mwana. Korista, unaweza kuja kutuongoza tunapoimba wimbo huo wa kufunga kabisa, na pia tukutane siku nyingine ikimpendeza Mungu, ikimpendeza Mungu. Tarumbeta ya Mwana ikilia. Wimbo nambari ngapi? 170 na 168, 168.